Hizi ni dokezo za kimichezo tokea Kemgongo TV, langu jina ni Chazi Fabian. Leo hii inashuhudiwa michuano ya Mapinduzi kufikia tamati kwa mchezo mmoja wa fainali ambao utapigwa pale katika dimba la Gombani pale Pemba, Zanzibar, katika mchezo ambao utawakutanisha Azam FC matajiri kutoka pale jiji la Dar es Salaam, lakini wenyeji wa Mbande na Chamazi dhidi ya wenyeji wa mtaa wa Twiga pamoja na Jangwani Young Africans, katika mchezo ambao hii leo unachezwa saa 10 na dakika 30 ama saa 10:30 za jioni kwa saa hizi za Afrika Mashariki, mchezo ambao unaibua hisia za watu wengi na mchezo ambao ni wa maamuzi pia. Je, Yanga ataendelea kufanya vizuri kama alivyofanya katika misimu kadhaa akiwafunga Azam katika fainali ya Mapinduzi iliyopita takriban miaka 2 hivi? Je, atafanikiwa tena hii leo? Japo walifungana kwa changamoto ya mikwaju ya penati baada ya dakika 90 kuonekana hakuna mbabe kwa timu zote mbili. Hii leo mambo yatakuwaje? Takwimu na taarifa sahihi kutoka kwa walimu wa timu zote mbili. Kwa mwalimu Florent Ibenge amesema amejiandaa vizuri, lakini akataja kwamba nyota wake Faisal Salum Fei Toto na wengine ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa kuna asilimia kubwa kutoingia katika mchezo wa hii leo kutokana na kwamba pengine uchovu, lakini ratiba ambavyo imekuwa ngumu kwao kwa sababu wametoka katika majukumu mengine. Lakini kwa upande wa mwalimu wa Yanga Pedro, yeye kwanza hawakutokea kwenye press conference ya jana, lakini taarifa za ndani wakasema kwamba tayari Yanga wamefunga full tank, full mkoko wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi cha Taifa Stars na wengine akiwemo Zimbabwe, namzungumzia Prince Mpumelelo Dube, tayari wako Zanzibar, na tulimshuhudia Dube katika mchezo uliopita akicheza dakika chache, lakini wachezaji wengine ambao walikuwa safarini katika siku hiyo kwenye mchezo wa nusu fainali kati ya Singida Black Stars na Yanga, nikimzungumzia mtu kama Dickson Job, lakini Baka pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, bila kumsahau Shabalala ambao walikuwa Morocco, lakini sasa wako Zanzibar kusubiri mchezo huu kwa hamu ambao utaamua nani kubeba ndoo ya Mapinduzi Cup 2025-26, na si Mapinduzi Cup tu, ni NMB Mapinduzi Cup 2025 2026. Je, nani unampa nani kura, unampa nani asilimia kubwa za kuibuka na ushindi hii leo? Niambie kwenye comment, naendelea kutufuatilia kwa uzuri.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.